Uvira News TV kwa ajili yako.
Na ndugu watazamaji wa Uvira News TV, tunawakaribisheni tena kwenye makala hii ambayo tunakwenda kutembea kwenye maji ya moto. Ni chemchemu ambayo yanatoa moto ambayo yana temperature ambayo ni kubwa zaidi, na hapo unaona ni moto, maji ambayo yanatoa moshi na yanachemuka. Ni katika kata Kagando, ni hapo ambapo kunapatikana chemchemu hii ambayo yanatoa moto, na hapo utakwenda kuhojiana na mzee mmoja ambaye atakwenda kutupa history fupi ambayo yanahusiana na chemchemu hii ambayo yanatosha moto.
Unatazama Uvira News TV. Asante.
Jambo baba.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Nguja Ibrahimu,
Na kata hii ambayo tunakaa ni kata gani?
kata ya Kala.
Ni kata la Kala. Ndio, kama gisi unavyoona wewe mwenyewe maji haya yanakuwa kama vile yanatoa moshi, yanaonekana kama ni ya moto. Je, una neno fupi ambayo unasema unaweza kusema kwa ndugu watazamaji ambao wanaweza kutazama mida kama na hizi kwa haya maji ambayo yanatokota mida kama na hizi?
Hii maji inatokota inatokea kwa chini kwa udongo, lakini kama kitu kenye unaweka amo, kuna kitu kimoja kenye unaweka amo kinaweza kuivya ni ngazi, lakini kwa kiazi haiwezi kuivya,
Natokea muudongo tu.
udongo tu,
Na unaweza kujua ni nini inatumanaga ikuwe inatoka na moto, kwa sababu kuna maji mengine yanatoka mudongo lakini hayana moto. Unaweza ukajua ni nini inatumana yanatoka na mudongo yanatoka na moto.
kwa sababu hii inatoka na moto kutokana na Mwenyezi Mungu, ndio mwenye aliumba itoke na moto.
Je, tangu unazaliwa ulikuwa ulizaliwa hapa ukaona haya maji yalikuwa yanatokota hivi hivi, ama zamani yalikuwa yanaonekana kama yanatokota na moto nyingi ama aje?
Ilikuwa mbele ilikuwa inatokota na moto nyingi, unaweza kuweka kiazi na hivyo, lakini kwa hii wakati imeshaenda iko na poa.
Yaani inaonekana kama vile ule ujasiri wake wa kuwa na moto nyingi umepunguka kwa sababu na miaka gisi inavyokwenda.
Naam.
Na kwa wale ambao wanazidi kunawa kwenye maji kama na haya, je, haiwezi kaleta madhara kwa wale ambao wananawa kwenye maji kama na haya?
Haya haiwezi kuleta madhara kwa sababu siku nyingi sana tuko tunanawa hii maji. Kwa walimaji inasaidia walimaji, ukitoka shamba unanawa hii maji, unasikia mwili unakwenda vizuri.
Na wale ambao wanazidi kunywa haya maji, je, hawezi kaleta magonjwa kama kolera, kama tuberculosis ama ingine magonjwa?
Hata hii maji tunaikunywaga kwa sababu ukisikia tumbo inauma unakunywa na tumbo inapo.
Yaani inaonekana kama maji haya ni dawa.
Ni dawa hii maji. Hii maji ni mazuri sana kwa kunywa. Kila mtu anakuya kushotea hapa akunywe hii maji. Na tena kama unasikia tumbo iko na inakuuma na unakamata kopo na kunywa maji kidogo, unasikia mtumbo iko naenda sawa.
Je, na haya maji yana chemchemi ngapi kwa hii nafasi ambayo inakuwa yana chemchemi ngapi?
Hii maji iko na chemchemu tano.
Yaani inaonekana ina chemchemi tano, si ndio vile? Tunaona kiwambazi kiko hapa. Je, hii kiwambazi iwakichia kwa ajili ya nini?
Hapa walikitia juu ya wanamke kuoga kwa kuzibia wanamke wanaume wasiwe wanawatazama.
Yaani inaonekana waligabua kwa sababu ya wanaume na wanawake wasije wanaonana.
Na wanawake hii nafasi ya wanawake na ile ya wanaume kule ya wanaume.
Na ile nafasi nyingine ni ya na nani alikiweka hii kiwambazi?
Mwenye alikiweka ni Deputy Kadutu. Emili Kadutu.
Ni
Emili Kadutu.
député Emile Kadutu. Yaani inaonekana ndio aliweka kiwambazi kwa ajili ya wanaume na wanawake wasipate kuonana. Na ni député Emile Kadutu.
Kadutu.
Safi, nashukuru sana kwa maelezo yako babu.
Asante.
Hapa ndipo tunafika mwisho wa mahojiano yetu na mzee huyu ambaye amekupa story ndogo kuhusu maji haya ya moto, chemchemi ambayo anatosha moto na kwenye kata ila Kagando.
Uvira News TV kwa ajili yako.
Ndugu watazamaji wa Uvira News TV, hapa tunapata fursa ya kuhojiana na mama. Jambo mama.
Jambo sana papa, merci.
Na kwa majina unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Charlotte Mandele Kamwenyi, nazalika Lubumbashi.
Naam, tunakuona mama unakuwa katika shamba ile ambao ziko nafasi ambayo tunaona maji ya moto. Je, wewe unatumia kazi gani hapa kwenye maji ya moto?
Bo hapa sisi tunalibisha mashamba ya bilazi, mpunga, lakini maji haina na probleme, iko napita tu, aiharibishe mashamba inapita. Ni maji moja kunasaidia sana. Kama mtu anatoka kushamba shachoka, anapashi deja kunawa, anarekipere hata kuna mchoko wale wamama bakukomea bashakuwa na ma 60 70 ans, ni maji anatoka kushamba shachoka na shiba mikulu kuna tuma mwili faible, mais inatupatia nguvu. Sasa mubaya yake ni kama unafanya hali ambayo unaenda kujitupa pale ndani, una kujikwala unaanguka, ndio unaweza kupatikana. Mais ni mai, tunashukuru kwa miujiza ya Mungu hapa kwetu Uvira. Njoo niko mtoto na kawia hapa diza bibi wa askari bwanangu weko mbatayo cadre najua hata tuna pamoja, lakini naishi hapa Uvira nafanya 10 ans na njoo ile nafurahi kutanisha na hapa journaliste betu tuwaoneshe ni mai safi na tutunza kabisa. Sisi ba mama tunashukuru, hata tunatoka mbuzazi, hata tunatoka kushamba inatupatia nguvu. Tunashukuru na marehemu Emile Baleki alitujengea ile, Mungu ampokee hata vile alikufa amulaze pa mafasi patakatifu.
Naam, asante sana wandugu watazamaji wa Uvira News TV. Kama unavyosikia mwenyewe amejieleza kuhusu maji ya moto ambayo yana umuhimu sana kwa ajili ya afya wa kina mama na wengine ambao wana mchoko, ina muhimu zaidi kwa ajili ya afya yao. Naam, tunawashukuru ninyi wote watazamaji wa Uvira News TV. Ulikuwa na mtangazaji wako ni Roger Seko Rafael, nyuma ulikuwa na Moses Majaga Yope. Usikose kuaimer na kucomment page zetu za Facebook, Instagram na WhatsApp ili wa kwanza kupata vitu vyetu.